Mbele yangu mimi niko naye hapa Pasi Milioni, mzee wa mipasi mingi kweli kweli. Leo tumekuja kuyaangazia yale ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu, uko poa?
Eh bana, mimi niko fresh, niko fine, niko moto. Hali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako balozi wa Grant, kama umenikuta nipo. Nipo nimetaradad.
Kabisa.
Niko vizuri, niko fire. Pilika pilika tu za mtu mweusi na hatujaonana kitambo kama ulivyoona, nilitoka nikatoka nikaenda Singida, Singida Arusha, Arusha Mwanza, nimerudi Dar es Salaam. Mara mwisho nafikiri hatukuonana Meja Isamuhyo, uliogopa kunifuata nilikuwa na kanzu moja matata. White yenyewe ile.
Bwana, tuanzie hapa ndugu yangu. Elie Mpanzu Kibisawala aliyesainiwa na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Young Africans wakamtangaza huenda akawa anatumia mali za wana wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Hatimaye ameongeza kandarasi ya kusalia katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club miaka miwili. Elie Mpanzu till to stay. Mnasemaje wana Simba?
Kwanza ni jambo la heri, jambo la faraja. Hii ndio inaonekana kabisa kwamba Simba ni timu ya aina gani. Yale nilikuwa naambia wana Simba wenzangu, tutulie, tule mtoli, nyama ziko chini, ndo haya ambayo ninayoyaona. Kwa kifupi nimefarijika, nimefarijika sana sana sana. Elie Mpanzu Kibisawala, drrrr, mashine, malizia drrrr, mashine. Elie Mpanzu amerudi upya. Na baada ya Elie Mpanzu kujua kwamba sasa kandarasi yake inaongezeka tena, ndo akaanza ile mavitu yake. Nimefarijika, nimefarijika sana. Elie Mpanzu tunaye sisi. Wao wanaeliza. Wao wanaeliza.
Eliza ipi ya Simba?
Wao yule alikuwa anamsema Elie Mpanzu, walikuwa wanasema Eli, Eli, ndio nasemaje wao wanaeliza, sisi tuna Elie Mpanzu Kibisawala. Drr mashine. Hiyo ndio Simba. Nampongeza sana mwekezaji wetu. Sana sana sana, nampongeza sana viongozi wangu kwa hichi walichokijenga. Maana tulianza na Rushaina, tulianza na Kagoma, akaongezewa Rushaina, sasa Elie Mpanzu Kibisawala. Quality yake inajionyesha, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Kwa watu wanaofuatilia mpira ni wachezaji wachache sana ambao wenye staili kama Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza ana sifa za kupiga miguu yote. Ana uwezo wa kutokea kona zote. Huyo ndio Elie Mpanzu Kibisawala. Ana uwezo kupiga chenga wachezaji hata 7 wa timu pinzani kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio drill machine. Kwa kifupi nimefarijika, nimefarijika mno, nimefarijika sana kakaangu ya.
Bwana, tuzungumzie hili hapa bwana. Wanamzungumzia sana, lakini pia vile vile kwa kazi kubwa anayoifanya, acha endelee kuimbwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Alikuwa mitaa Twiga na Jangwani, akaondoka akaelekea klabu ya soka ya Singida Black Stars. Akaona malisho si mazuri sana, ngoja akawatumikie vijana wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hiki ndicho ambacho anachokifanya akiwa na mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Pasina shaka umeshamgundua ni nani?
Kibabage. Huyo ni Kibabage. Kwanza mmoja kajichola mwili mzima matatu afu mnyama Simba. Bro, unajua bwana, mtu ufanye kazi sehemu ambayo mwenyewe unaipenda.
Ndio.
Dickson Kibabage anaipenda Simba na ndio maana unaona hata kazi ambayo anaifanya ndani ya Simba Sports.
Ndio.
Wana Simba kwetu sisi ni jambo la faraja. Kwa wale ambao walipata kumuona Marcel juzi kati hapa, walipata kumuona Robert Carlos, kwa Kongwe kama sisi tulikula mkate wa sia, ndio kutuona kina Twamidu Noriega, Mohamed Kajole. Ile ndio kopi toshelezi kabisa. Wana Simba tumeendelea kufurahi, tumeendelea kufurahi mno, tumefurahi sana sana sana. Ogopa sana mchezaji kama yule anajitokeza mtu mmoja tu. Mtu huyu?
Anajitokeza?
Mtu huyu mmoja. Tena kutoka kanda ya ziwa.
Ndio.
Ile Musoma Musoma kama unaijua, Geita Geita Mwanza.
Shabata.
Deus Kaisile.
Ndio.
Kusema kwamba huyu kwa uchezaji aliokuwa naye pasi. Niko uwanjani ile mechi yetu ya mwisho tunacheza na TRA ya.
Na TRA.
TRA.
Anachukua mabango matatu.
Anakula tatu ile jamaa, ile goli kwa watatu anapiga pasi milioni. Nasemaje, nifikishie ujumbe kwa mwenyewe kabisa Dickson Kibabage. Mimi na zawadi yake ya gari, sasa sijajua gari gani. Deus Kaisile huyo. Mtaalamu wa madini, mzee wa madini huyo, Musoma moja. Nikasema mama yangu ishakuwa hatua hii tena na sikufichi yule bwana anajituma. Ndio maana mimi nasema hata wachezaji hawa kigeni wengi, hata waje 20 hapa Tanzania, Lakini kama mzawa atajituma kisawasawa, unapata namba. Hivyo kwa Tanzania hii ukiangalia ni tuache kidogo unafiki.
Una tuweke pembeni.
Tuweke pembeni. Ukisema katika mafurubeki wawili tu, Dickson Kibabage utomtaja. Furubeki namba 3.
Ataanza nani sasa?
Yeye ndo namba 1. Hapo wengine utachagua mwenyewe umweke nani, umweke nani, kama ndo utaamua umweke Dege John utajua mwenyewe. Kama utaamua umweke mjomba wetu sawa. Lakini Dickson Kibabage sasa hivi kwa kipindi hichi bwana ndio yeye amekamata ile nafasi yake. Kwa kifupi mimi nimefarijika, nimefurahi sana sana TRA kile kilichowakuta na mpira mkubwa, na ilikuwa siku ilikuwa Kibabage Day. Tunatupia chuma tatu wana Simba wa Dodoma Nzuguni anena lonji pale. Mama yangu wameenda kuivamia ile TV ile kwa upande wa hapa kulia ile.
Ndio.
Watu wakaondoka nayo, yani hawaamini macho yao, yani kwa flat walikuwa nayo. Hiyo ndio Simba bro. Kwa kifupi Dickson Kibabage ni mchezaji ambaye kwa kizazi hichi ataupiga sana mpira bro, ujitume. Kwanza ule ana ball speed, ana ball brain, ana ball fitness. Na kingine nampongeza sana Beka kocha wetu.
Steven Barker.
Ile pale nyuma jinsi alipopaseti.
Ule ukuta.
Pale nyuma pale. Ukiona Kibabage ana overlap, basi ujue Rushaina naye anakava nafasi ya Kibabage. Hiyo kwa sisi ambao tunafuatilia football hiyo. Hiyo ndio Simba Sports bro. Ukiona Shomari Kapombe Baba Esther ana overlap, basi utakuta Ismail Traore Bei huyo.
Trump.
Anarudi upande wa Shomari Kapombe. Hasa hapa kwenye double center sasa. Hapa sasa ndo utakuta Wakili Msomi Yusuf Kagoma pale amelikava. Hiyo ndio Simba yetu. Hapo yani hadi uwe na macho ya kuangalia football ndio unaona vyo, uelewe, huwezi kuelewa kama ndio mbugira mbugira hivi.
Hivi hivi uelewe. Mshamba hiyo?
Mshamba hiyo elewi hiyo. Sisi ambao tunafuatilia football ujue unaona. Hapo juu ya dari kule ndio kuna wale wasoma ramani ya mchezo wale.
Ndio.
Wanaangalia hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, wanasiliana na dereki pale, shughuli inaendelea. Hiyo ndio Simba na huyo ndio Dickson Kibabage.
Bwana ndugu yangu, taarifa kwa umma jana umeiona kwa majirani?
Taarifa?
Taarifa kwa umma kwa majirani.
Sijaiona, sijaifuatilia.
Majirani bwana wamekaa jana, baada ya kukaa chini wakawa wanazungumza na kusema kwamba wamefanya tathmini ya mzunguko wa raundi ya kwanza. Lakini kwenye ile barua anasema kama ulishindwa kumfunga Simba, kuna vibonzo kidogo viliweka, basi dhahiri hautokuja kuifunga tena Simba katika duru ya raundi ya pili. Ni kwenye caption pale chini pale. Na nyinyi pia ni miongoni mwa watu ambao mlishindwa kuifunga Young Africans katika duru ya raundi ya kwanza. Duru ya raundi ya pili wamekwenda kufanya maboresho. Kocha yule yule Pedro bado anasimama kwenye nafasi yake kama kocha mkuu, wamekwenda kumuongezea nguvu kocha Molin kwenda kuwa kama kocha msaidizi. Ikumbukwe ya kwamba Molin alishawahi kuhudumu katika KMC, lakini pia vile vile akaja na Young Africans akafanya kazi chini ya Himid Hamdi akaondoka na sasa amerejea tena.
Kaka, unajua bila sikitika sana, ujue vitu vingine hata kuongea naona aibu sura, yani naona aibu.
Kwa nini tena?
Watani washapotea. Watani washapotea. Yale yale menemene tekeli na pelesi. Shughuli ishakwisha. Shughuli sha. Kwanza mimi nimefarijika ule kocha wao Pedro. Pedeli.
Umesema wewe anaitwa
Pedro. Majina yenyewe. Mimi nimefarijika kwanza kitendo cha kumwacha yule. Yaani endelee kubaki. Yaani endelee kubaki.
Hawajashtukia kumbe bado.
Shamba elewi. Bro, mimi nimelizika yule kubaki. Sababu yule tangu amekuja timu yao, aeleweke kwanza timu yao inacheza mfumo gani. Mpaka sasa hivi timu yao haieleweki inacheza mfumo gani.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi mimi nimefurahi. Unajua mpinzani wako ukiona kwamba anazidi kudrop, wewe unazidi kupanda, unashukuru, yani asistuke mapema. Inakuwa haina ngastuka. Kwa haina ngastuka mpaka bado mpaka sasa hivi bado.
Ngashtuka hiyo bado.
Bado. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi kwa kifupi nimefarijika na sitaki aondoke leo yule. Asiondoke leo. Sasa kama wale mwingine wa KMC waliomleta, kwani KMC si alikuwepo? KMC ilienda wapi?
KMC.
Ilienda wapi? Alivyoichukua yule alivyotoka kwanza, walivyomwacha, walimwacha kwa staili gani? Kule alikokwenda Kwa staili gani? KMC alivyoichukua ile ikawa na faida gani? Bro, hata kama kusoma naye picha naye ujue. Kule kunaonekana sasa hivi bahasha tayari kushnei.
Bahasha?
Fedha sasa hivi zishaanza kupungua. Kaka, kocha kama ule Pedro, kama unavunja naye mkataba yule anataka hela nyingi ujue.
Ndio.
Hiyo hela unaipata wapi ya kuvunja naye mkataba? Sasa ili watu wasielewe, wakamleta yule mwingine, wakaja Pedro yule wapi na yaani wamekuja kuchanganya madawa na yaani wamekuja kuchanganya.
Msomali na Mreno. Msomali na Mreno.
Yaani haieleweki. Hiyo umesema wewe. Hiyo unachosema wamekuja kuchanganya madawa. Sasa sielewi hapa. Sielewi kabisa. Hapa sasa kwanza wamechanganya na wamechanganya mashabiki wao. Hawaeleweki na wajua kamatie wapi.
Washavurugana.
Kitendo cha jana kubakia naye rafiki yangu mmoja wakati tunaenda Mwanza anaitwa Joseph Liabita. Alisema pasi milioni, Joseph Liabita wa Mwanza. Pasi milioni kwa kitendo cha watani kumwacha yule kocha kubakia, starehe kwetu sisi Simba inazidi kuongezeka. Bro, yule hajulikani kwanza anafundisha mfumo gani, timu haieleweki inakaba, timu haieleweki inashambulia, asilimia kubwa ya wachezaji wao viwango vinazidi kushuka na wengi karibu vimeshuka viwango vyao.
Mpaka Diarra anagombana.
Hawaeleweki. Sasa mpaka Diarra kashaka bondia. Diarra wewe Diarra unamjua wewe kumpiga, kutaka kumpiga refa. Chanzo ni yeye kocha. Chanzo ni timu haieleweki. Diarra anadaka vile mpaka anadaka upepo. Diarra sasa hivi kafikia hatua anadaka upepo live bila chenga. Sehemu ya kudaka mpira kadaka upepo, hilo goma tayari kubojao. Diarra ndo kwa mara ya kwanza kiwango chake ndo kinazidi kudrop na ndio huyu mwalimu. Ukuta wenyewe haueleweki sasa hivi jinsi. Yaani kwa kifupi haueleweki. Sasa hivi wenyewe hawajui namba 1 nani mpaka 11 pale walipo. Hawajui kwanza wenyewe namba 1 nani mpaka 11. Eh bwana, mimi kwanza siamini macho yangu kweli kabakia.
Yule kocha.
Kwanza mimi nilikuwa najua kwa hesabu za haraka haraka ule Pasaka ioni kwa timu ambalo ilivyokuwa inacheza timu yao.
Yuko naye.
Lakini kama kabakia, wasipokuwa na hivi Tilele inavyowajua. Navyowajua Prison walivyocheza nao vile style ile mpaka kipa kadaka panzi. Sijui Namungo, sijui Mtibwa.
Tiwa.
Wasipokuwa makini nafasi ya 5 inawahusu.
Bado hawajarudi pale mnapocheza nyinyi.
Nafasi ya 5 inawahusu kama watabakia kuwa na mwalimu yule yule. Wameshindwa kustuka mapema, sijui. Nafikiri kwenye kumalizana kwenye mkataba, bwana shika fungu lako tuachane, hii kidogo imekuwa ngumu. Wale wazungu unajua Ureno, unajua Europe ule.
Maokoto.
Ureno unajua wale ndo wale nani Aruta continua wale, unajua wale Wareno, unajua wale Aruta continua. Sasa hii piga ua nafikiri kwenye kulipana hapa ndio imekuwa ngoma ngumu bro. Ngoma ngumu kwenye kulipana.
Miongoni mwa kauli ambazo amezizungumza Ali Shaban Kamwe kwenye chombo kimoja hii leo asubuhi, amesema ya kwamba sajili ambazo zimefanywa msimu huu, nikiwa na maana ya dirisha kubwa la usajili na dirisha dogo la usajili, hazikufanywa na rais wa klabu ya soka ya Young Africans Engineer Hersi Said.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo amezungumza hivyo, ila sajili zilifanywa na kocha.
Kocha gani huyu huyu? Au yupi?
Kocha ndo alifanya sajili.
Kocha huyu ndio alofanya sajili. Bro, mshamba elewi. Unajua?
Katika dirisha kubwa unawakumbuka wachezaji ambao walikuja mpaka saa hizi nadhani amebakia mchezaji mmoja tu, Lassine Kouma pekee ndiye amebaki ndani ya Young Africans.
Kaka. Kaka, kaka. Kaka, kaka.
Mohamed Doumbia hayupo, ametolewa kwa mkopo na nyota wengine mbalimbali. Walisema kuna watu wanaitwa AI hapa.
Kaka, Chapesa. Chapesa, sikiliza kitu nikwambie. Unajua kuna nyakati mtu unaweza ukamtetea sana bosi wako, lakini watu wajanja. Unajua sasa hivi watu wamebumbuluka. Miaka ile zamani sisi ilikuwa ukikaa maskani, nikwambie sasa ni kwa watu kula mkate wa sia. Miaka ile zamani ukikaa maskani, askari huyu anakukamateni nyinyi watu 20 na wote mnajifunga mashati wenyewe.
Mmoja. Ndio.
Sasa hivi kidogo kuna mabadiliko ujue, watu wanaelewa utaratibu wao, kuna kuamna taratibu. Bwana unahitajika kituoni, mtu anaenda mwenyewe. Kila zama watu unagundua hapa pako vipi, hapa pako vipi, pako vipi, pako vipi. Umeelewa?
Utandawazi kidogo.
Umekuwa watu wanakuwa naelewa hichi, wanakuwa naelewa hichi, unaona hata askari wetu unaona wamekuwa wengi wastaarabu, au sio?
Ndio.
Bro, kaka, uniambie eti usajili kafanya kocha. Kocha.
Hapa mimi hujanidanganya. Mimi hujanidanganya. Mimi bwana hujanidanganya.
Kuna watu wanaokoteshwa.
Bro, mimi zamani ilikuwa hata tukikaa tukisema twende Magomeni tukamwangalia Nyerere kipindi kile mtaifunda pale. Akipita kwa mfano nikimuona namna wenzangu ambao usiseme Nyerere anasikia. Mimi naambia anasikia na kidogo nakuona alama ya kuuliza, question mark yenyewe mnaitaga ile wazungu anasikiaje najiuliza.
Una wasiwasi.
Bro, mimi linakataa na bado nalipinga kusema eti kocha ndo kasajili. Wao wakubali. Usajili ni kama kamari. Usajili ni kama kamari. Kuna kuwin na kuna kufeli. Kwa kifupi wao usajili waliofanya. Kwani si ndio wale walikuwa wanasema kwamba oh, kuna Okelo, kuna Okelo. Hatukumuona kule katoka kule kaunganika kaenda kumchukua Okelo. Hivyo na tuna sisi kama tuelewa na tuna kama vivi si miligilibozi. Bro, mimi na watu kule wana mapenzi na ile timu yao leo inawauma. Mimi na watu mmoja Baba Aziza, mheshimiwa waziri wa utumishi Ridhiwani Kikwete. Unafikiri timu yao ikifanya vibaya yeye anajisikia raha? Aziza hata akimwambia baba njaa inauma anamuelewa. Watu wanaumia. Bro, tumemwona katoka kule kaenda kwa Okelo. Yule anaenda kwa Okelo nani? Kocha. Alienda kwa, si ndio wewe ulikuwa unasifia nyie?
Ndio wao wanasema.
Kwani nyie si ndio waandishi wa habari? Baadhi yenu nyie Kanyela Mumo mlikuwa mnasifia. Angalia Simba hawajamchukua huyu, wamemchukua. Sisi tunamsajili Kibabage, nyie ndio asilimia kubwa mlikuwa mnaponda. Simba wamemchukua Kibabage, Kibabage kuna nini? Mimi ndio mmoja wapo kati ya mashabiki nilikuwa nasema Kibabage ile mashine itapiga mpira mkubwa. Si ndio Kibabage sasa hivi? Clatous Chama Mwamba Lusaka. Tena nilikuwa nasema kabisa Chama yule ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama Chama mara tatu, kama una UTI kama una malaria ukinywa umepona. Japo watu walikuwa wananicheka ambia hamna kitu Chama. Chama si yule pale, si unaona shughuli yake. Pira limetulia, pira limetaradadi. Wana Simba tuna enjoy Chama yule pale.
Hajaisha. Ndio.
Karudi tena umri ule Wanda 17. Kama mtu ukishiriki ibada umri hausogei, umri unarudi unakuwa kama katoto kadogo.
Ndio.
Yule pale under 17 sasa. Mwamba Lusaka.
Ndio.
Bro, usajili ni kamari. Kwa kifupi wao mwaka huu usajili wa dirisha kubwa lile wamebugi, ili dogo ndo wamebugi kabisa. Kipindi kile tunaita kina Jobe ndo wao sasa ndo wameleta wale wale. Sisi tayari tushatoka huko. Kwanza mimi nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana mwekezaji wetu. Safari hii ni ubaya ubwela season 2. Tumejipanga, wakiweka mguu tunaweka maguu, wakiweka mkono tunaweka makono. Wakisema mma tunasema maji.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Paka ajenge vibanda na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.